Kwa jina naitwa Oscar Lampard, kapteni wa timu ya Dodoma Sports kutoka Uchamwinoni. Nipo Kidongo Arena hapa tunaangalia boli. Niambie ndugu yangu.
Leo Simba imekuwa haina wazee.
Wazee wapo, kijiji hakikosi wazee.
Mmeshinda 5.
Sio tano, sema tumeshinda Globes.
Eh? Labda mchezo wa leo unafikiri Mgunda wapi ambapo?
Tumeshinda Globes. Cha kwanza tuachane na waleo. Tupo kwenye mchezo wa jana.
Tuanze na
Jana kwa kweli Tina katuaibisha, si watu wa Dodoma. Yule dada ni wa kwetu Dodoma, ila katuaibisha. Kwa sababu kuna siku atakuja kucheza mtu katikati ya uwanja atatenga penati.
Kwa umeumia na kile.
Aise, katuaibisha si watu wa Dodoma.
Unafikiri unamshauri nini sasa?
Mimi namshauri da yule dada aachane na bahasha. Unajua viongozi wa Yanga bwana, kuna bahasha nyingi sana. Yaani jana unajua ni aibu ile. Na ndio maana tukienda kwenye kimataifa kule hakuna bahasha. Wewe weka mpira utembee, shinda upite. Na tunakuja game ya leo. Unasema?
Game ya leo tuzungumze Sakko, unafikiri alistahili kadi nyekundu?
Sakko kwa kweli ilikuwa nyekundu kwa sababu alienda kucheza ilikuwa mbaya. Ila da mwanadada huyu kama kaminyaminya hivi kiaina.
Kwa hiyo na nyinyi leo mmebebwa.
Hatujabebwa kaminya. Kaminya, we mtu akiwa kajinyea huwezi kumbeba, atakupakaza kinyesi.
Na labda matokeo ya leo unafikiri tafsiri yake ni nini sasa?
Matokeo ya leo, wale jamaa jana ilikuwa draw. Sisi tunahesabu draw ya jana kwa sababu ile moja ni ya Tina. Tunahesabu jana draw, kwa hiyo leo sisi tumeshinda. Katuacha pointi ngapi? Moja? Moja.
Na labda unafikiri tafsiri yake ni nini sasa? Wakati mnamkimbiza kimya kimya au?
Yaani unajua wewe unaweza kuvamia kambi ya jeshi ukaiba, wale hawezi kusema mwizi. Wewe utakuwa unasikia viatu tu vinalia ti ti ti, watu tunakuja.
Na labda una neno lingine la kuongezea lolote?
Kwa kuongezea wana Simba, unajua da sisi tumekuwa na kelele sana. Timu inapokuwa imefungwa tunawalaumu wachezaji nini. Game ya juzi tumefungwa, sisi tulikuwa tuna majeruhi wengi sana. Sawa, da mwalimu ikamlazimu apange watu wengine ambao quality yao kidogo ipo chini. Lakini kama hivi da wachezaji wameanza kurudi, tunaanza kupata ushindi wa magoli mengi.
Kuna shabiki amezungumza hapa amesema kwamba bado Mgunda kiwango astahili kuifundisha Simba kuwa kama kocha mkuu kabisa kuchukua mkataba. Wewe unalizungumzaje?
Yaani unajua siku zote wewe mke wako wewe unamuona wa kawaida, lakini watu wa nje wanamtamania. Kwa hiyo Mgunda ni mwalimu, lazima tumpe muda tu. Alafu apewe vitu kama wanavyopewa wazungu wakija.
Kwa mfano
Yaani kwenye usajili tu apewe pei kama wanavyopewa wazungu wakija. Yaani unajua wewe unaweza kaona ngoma yako, yaani una si unayo, unaona hii ya kawaida, lakini watu wa nje wanatamani yani wewe hata uikatae wadili nayo.
kaka, leo Simba imeshinda.
Naitwa Ramadhani Abduli.
Kiwango cha Simba leo unazungumzaje?
Kiwango cha Simba yani ni kizuri kwa sababu kuna mapungufu yalikuwepo kwenye timu, ila kwa sasa hivi yani nahisi Mgunda abidi apewe timu na makosa yake alikuwa aliyofanya kwenye timu kwenye mechi iliyopita ya Azam. Yani hapa alipofikia sasa hivi abidi tu apewe timu tu yani wote.
Kuna shabiki anasema bado Mgunda asipewe timu. Wewe unalizungumzaje?
Kwa sababu kila mtu na maono yake, ila Mgunda Guardiola mnene. Uangalie mechi ya leo kwanza, mabadiliko aliyofanya yani ni mabadiliko mazuri sana. Sawa. Kumweka Nyoni ambaye kwamba alikuwa anayezungumziwa sana katika mechi ya nani? Mechi ya Azam, unaona? Ila leo Nyoni kacheza. Hajafanya makosa aina yoyote, ila akacheza mpira mzuri, dakika aliyopewa dakika ya 76 mpaka ligi timu ilivyoisha.
Lakini mashabiki nyewe wenyewe mnasema wakati mwingine mna kikosi cha wazee, leo vipi?
Yani kwa sababu yani wachezaji waliocheza kwanza wote ni wazuri, na mchezaji aliyosajiliwa Simba abidi afanye kazi ya Simba, ndio alipofikia sasa hivi Guardiola.
Na labda mashabiki wa Yanga sasa unawaambiaje? Maanake walitegemea leo labda mtapoteza, lakini mmeshinda.
Kupoteza mechi ya leo na Mtibwa, unajua mua ulivyokuwa mtamu kwanza ni mlaini.
Hebu rudia maneno.
Mua ni mlaini ulivyokuwa mtamu, unaona? Kwa leo Mtibwa tumemtafuna.
Tuambie kiwango cha Simba leo umekionaje?
Kwa majina yangu naitwa Steven John. Kwa kweli kiwango cha Simba kwa leo ni tofauti kabisa hata tulivyokuwa tumetegemea. Kwa sababu Mtibwa nayo ni timu nzuri, timu kubwa, lakini kwa kweli kulingana na hali halisi Simba yani ilikotokea, kwa kweli Simba imefanya vitu ambavyo hakuna mtu yote ambaye amezania. Imempiga nani Mtibwa, ndo kama hivyo idadi kubwa ya magoli, kama hivyo wameenda na goli zake 5. Lakini kwa kweli Simba kama Simba hakuna mtu yote ambaye alitegemea kama Simba inaweza kumfunga Mtibwa goli 5.
Unafikiri labda sababu ya ile kadi nyekundu imesababisha mchezo huu?
Sababu ya kusababishwa na nani na kusababishwa kwa kadi nyekundu ni kuzidiwa kiwango kwa nani, ndio maana ya kucheza rafu zile walizokuwa cheza ambazo hazina msingi.
Kwa hiyo wakawa wanacheza faulo ambazo hazina msingi, zimewasababishia kadi nyekundu mbili ambazo refa hana kosa pale. Kwa refa hana kosa kwa kweli. Ile pale refa hana kosa lolote kwa sababu yani ni wenyewe walikuwa wanacheza rafu ambazo hazina msingi. Kwa hiyo
Una haja, unafikiri kuna haja sasa Mgunda kumpa timu moja kwa moja badala ya kuweza kuendelea kumwangalia?
hapana, Mgunda mimi kwa jinsi ya kiwango chake, mimi nafikiri Mgunda tu apewe, hakuna haja ya kwenda kutafuta mzungu wala nini. Hakuna haja ya kutafuta mzungu.
Hakuna haja ya kumleta mzungu.
Mgunda tu apewe timu aendelee kuwakilisha kama kawaida.
Na labda katika magoli yote ambayo amefunga katika siku ya leo, goli lako bora kabisa ni goli la nani?
Magoli mengi kwa kweli, katika goli tano zote, goli nyingi zote tuseme kama zinafanana fanana. Kwa hiyo yani sijaona yani kulingana na jinsi ya move zilivyokuwa wanapewa zile move, goli kama zilikuwa zinafanana fanana fulani nini. Kwa hiyo goli zote mimi nimeziona tu ziko katika kiwango fulani. Kwa kweli
Labda mashabiki wa Simba unawaambiaje kwa
mashabiki wa Simba nawaambia wasije wakawa wakafikiria kwamba ndo kulingana na kwamba Mtibwa iwe kwamba ndo wamemaliza shughuli, mziki bado upo. Mziki, kuna mziki mzito. Kuna mziki mzito sana ambao kwa kweli inabidi kama kujifua, wajifue sana tu na timu iweke vizuri.